Rais ya Jamhuri ya Taifa ya Kenya, nyokong'ololchin biik chekuk.
Haya. Watu wa Baringo hoye! KANU hoye! Ndugu zangu wa Kenya, Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunaweza keti. Basi.
Request.
So, machang ng'alek chechuk, kityo ameniosha. Ma mziget ko nenyinet tugul, maendeleo ma nenyinet tugul, tuguk tugul che kiamwochi kakomwa raini en ireyu. Makokas? Kit nekang'etu kityo ko kiamwochi kole kitindoi shida ak professionals chechok. So, Rais, kaikai sikono betut keng'alal twai, sikere ole kitoreti professionals chechok chebo Baringo. Bas, ketiacha, mziget ko neng'ung. Obendi gaa, okotisie, ako moche biik tugul en gaa tanyonis. Anyoni amwowok kongoi, kongoi, kongoi. Akeyai tuguk chechok, akeng'alal chechok mongen. Unity nenyon nebo Kalenjin ko muhimu ak unity nenyon nebo biikab Baringo. Ketebi united kaikai. Matokany.
Haya. Haya, asante, asante. Thank you.
Mimi ningetaka huyu ndugu yangu Nick Salat, tulikuwa na yeye kwa KANU tukisaidia Uhuru Kenyatta kutoka zamani. Nikamwambia, "Wewe Nick Salat, mheshimiwa, wewe ni mtu mzuri, ni kiongozi. Shida yako ni kutoa gari la moshi kwa reli, unatembea kwa nyasi." Sasa yeye amefika hapa analia na amepoteza vile Musalia amesema miaka 15 akifuata ile mtu ya kucheza mpira akiwa juu ya farasi. Hiyo mtu baada ya kutumia wewe vibaya, amekupotezea miaka 15, amekufukuza. Lakini hapa kwa boma ya William Ruto, nyumba ya baba ni kubwa. Mngetaka arudi nyumbani, akaribishwe nyumbani, lakini mumuongeleshe, akirudishwa akae hapo kwa hiyo laini, sababu
Hello and welcome back to Kenya Monitor TV.
Rais ya Jamhuri ya Taifa ya Kenya,
So, the videos we have started our video with are videos of one President William Samoei Ruto, whereby the President of the Republic of Kenya, President William Ruto, has been accusing the Standard Media Group of publishing information against his government. And the president has been on every platform trying to condemn every media that has been airing the views and the sides of
Watu wa Baringo hoye!
In short, the media that are affiliated to the Mwananchi, the medias that Are showing the people what is really happening behind the closed doors of State House and behind the capture of this nation.
Ndugu zangu wa Kenya, Bwana Yesu asifiwe.
And President William Ruto has been on the forefront to fight every media that stands with the people or stands with the truth. And today, the Standard newspaper, after President William Samoei Ruto attacked it badly, they have decided to answer back to the president, saying that the
Mimi ningetaka huyu ndugu yangu Nick Salat, tulikuwa na yeye kwa KANU, tukisaidia Uhuru Kenyatta kutoka zamani.
President William Samoei Ruto has been The Standard newspaper has hit back at President cryptic message.
Nikamwambia wewe Nick Salat, mheshimiwa, wewe ni mtu mzuri, ni kiongozi.
President William Ruto accused the Standard newspaper of blackmail through their bold headlines.
Shida yako ni kutoa gari la moshi kwa leri, unatembea kwa nyasi.
Standard newspaper responded sarcastically, emphasizing its reputation and claiming to print 8 days a week.
Sasa yeye amefika hapa analia na amepoteza vile Musalia amesema miaka 15 akifuata ile mtu ya kucheza mpira akiwa juu ya farasi.
A section of Kenyans humorously weighed in on the exchange, with some demanding the president to deliver to Kenyans.
Hiyo mtu baada ya kutumia wewe vibaya amekupotezea miaka 15, amekufukuza.
The Standard newspaper has responded sharply to President William Ruto after he accused the media outlet of blackmailing him through a bold and explosive headlines.
Lakini hapa kwa boma ya William Ruto, nyumba ya baba ni kubwa. Mngetaka arudi nyumbani, akaribishwe nyumbani, lakini mumuongeleshe, akirudishwa akae hapo kwa hiyo line, sababu mambo hii ya kuvumilia ni mzuri.
Ruto, his administration has consistently featured in newspaper in Standard report regarding national affairs and development.
Hii kuvumilia na kuwa na msimamo ni kitu mzuri, kwa sababu ukikaa hapa na hapa unapotea hapo njiani na si mzuri.
On Wednesday, June 24, the president appeared visibly frustrated by the coverage and targeted the newspaper owner, former Baringo Senator Gideon Moi, accusing him of attempting to blackmail him out of greed.
Kwa hivyo huyu Nick Salat is a good leader, ametumiwa vibaya, on top of misusing him, wamemfukuza kama umbwa imekula ile mafuta ya 40 shillings, and it is wrong.
In a sarcastic post, Ruto encouraged Moi to continue publishing the newspaper 8 days a week, insisting that such effort would yield him nothing.
Na hii mambo ya kutumia watu vibaya ni kitu ambaye hatutaki katika Kenya hii. Huyu Nick Salat amefanyia huyu mtu kila kitu, baadaye asante yake ni kufanya nini?
He stated that he would not bow to pressure and urged the politician to keep up the headlines.
Ni kumfukuza. Lakini tunasema hapa kwetu amekaribishwa.
Never, never Kenya belongs to all. Never. Kenya belongs to all Kenyans, not you alone.
So machang ng'alek chechuk
Jaribu 8 days a week to do your worst, he said. The Standard quickly fired back at President in the same sarcastic tone, sharing a cryptic message accompanied by an illustrations of Ruto on a newspaper.
kityo ameniosha. Ma mziget ko nenyinet tugul, maendeleo manenyinet tugul, tuguk tugul che kiamwochi kakomwa raini en ireyu.
Due to overwhelming demand, we are printing the Standard 8 days a week to meet your demand.
Makokas?
Orders from above. 8 days a week, all for you.
Kit nekang'etu kityo ko kiamwochi kole kitindoi shida ak professionals chechok.
Stay informed. Stay ahead. Read the Standard. The caption read as the outlet emphasized its reputation as trusted, reliable, and respected.
So Rais, kaikai sikono betut keng'alal twai sikere ole kitoreti professionals chechok chebo Baringo.
Meanwhile, in the latest issue of the Standard, June 24, the Ruto administration was placed on the front page with the headline, Protest Anxiety.
Bas, ketyacha mziget ko neng'ung.
The page prominently featured the president, his deputy Kithure Kindiki, Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen, and Inspector General of Police Douglas Kanja.
Obendi gaa okotisie akobochi biik tugul en gaa tanyoni anyoni amwok kongoi, kongoi, kongoi akeyai tuguk chechok akeng'alal chechok mongen.
The paper discussed the likelihood of a successful protest on Thursday, June 25th, amid divergent government and public opinions.
Unity nenyon nebo Kalenjin ko muhimu ak unity nenyon nebo biikab Baringo.
The demonstration commemorates the Anti-Finance Bill 2024 protest, which resulted in numerous fatalities among Gen Zs.
Ketebi united kaikai. Not.
Best beyond, Kenyans have reacted to the response of the Standard newspaper to Ruto.
Konias okasoni. Kanyo asomok biikab Baringo.
Beyond Ruth, best in class comeback, hamna huruma. This is a masterclass in turning criticism into marketing.
Amu atinye boisiet. Ak ameche ayai kong'et.
Sina jina, hii ndio uchokozi climax sasa. I am sure he will promise to hand that one day in a week in the next 6 months.
Kokas?
Tatu King Sasaka said, I thought Ruto and Gideon Moi had a handshake.
Ameche ayai kabisa kong'et. Amu
Haiso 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 said, development is like pregnancy.
kikelechi kimoimoi mamei amasobe.
It's the manifestation of what was done in secret and in silence. Let him work and everyone will see what he is doing.
Maunoto?
So, the President of the Republic of Kenya has been under a lot of pressure.
Ko kimwa chitab Kalenjin kole iwe kile yetun koba emet kaplelach.
Meanwhile, in October 25th, the President and KANU chairman met at the State House and in Baringo, where they buried their differences after years of rivalry.
Kome anan kosob. Komame anyun sobe.
Ruto invited Moi to join the Kenya Kwanza administration, emphasizing that national progress requires collective effort, a statement Moi echoed.
Anan ne ole? Kokas? Konias makaplelachindet arap Kimoin Gideon ku ane.
Ruto asked Moi to organize a grassroots leaders forum, but 8 months later, the cooperation that he was excited about seems to have hit a snag.
Rais. Anan ne? Kemeche as kenam emoni ak ameche ketoretkei. Ingen le kinge ngatete ain atete alen ongetet ng'alek chebo housing kolen biik alake lembech ng'alek.
So, President William Samoei Ruto is a man known to be a man against his word. Is a man who will promise you heaven and later deliver hell to you.
Rani keteche emet kimiki netom kekere.
President William Ruto has gone back to
Kikolecho kiteche ng'alek chun tugul akeribe uchumi, akeribe ne, akeribe ne.
attack one Gideon Moi. We all know Gideon Moi was going to stand for the Baringo senatorial seat after the death of Kamket.
Ingen bichu ngot komi wabunge eng yu chemeche komwa ng'alek chebo iman.
But President William Ruto went ahead to tell Mr.
Ko kingokona kirokto arap Kenyatta ko kimi tuyet nekimi Masai Lodge yun
Gideon Moi, that he was too small to be a senator. He was too big To be a senator, that a senator seat was a small